Kuelekea kwenye siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 Machi, nachukua nafasi hii kutambua mchango wa wanawake wote ambao wapo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na hususan wale wanawake ambao kwa namna moja au nyingine wameonyesha juhudi zao kubwa sana kwenye sekta ya kilimo ambayo mimi ndio ninapofanyia kazi. Mchango wa kwanza, napenda kutambua mchango wa rais wetu mpendwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tumeona jinsi ambavyo ameweka juhudi zake kwenye sekta ya kilimo. Lakini vile vile napenda kutoa shukrani zangu, au rather kuwapa moyo wanawake wote wapambanaji, viongozi wenzangu ambao kwenye nafasi zao mbalimbali wanasimama imara kwenye kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi na wanahakikisha gurudumu linaenda mbele. Mimi kama mwanamke, mimi kama kiongozi, ninapenda kuchukua nafasi hii kuweza kutoa chagizo kwa wanawake, sana sana hususan wale wanaojihusisha na kilimo, mnyororo mzima wa thamani wa kilimo. Tufanye kilimo kama biashara, tufanye kilimo tukiwa tunaenda kwa viwango vya juu. Tusifanye tu kwa mazoea kwamba ni kitu ambacho kinahitajika kuletea chakula, lakini nadhani kuna nafasi kubwa ya kukifanya kilimo kiweze kikakuongezea pato wewe kama mwanamke, kikakuongezea pato la familia yako, na zaidi ya yote kikaenda kikaongeza pato la taifa. Heri ya siku ya wanawake duniani. #InspireInclusion, #KaziIendelee.